Tunashukuru Mungu sote tumemaliza salama, hakuna mmoja wetu aliumia, lakini pia tunashukuru kwa support ya Watanzania ambao wametuonesha na tumeshindwa kuingia katika hatua inayofuata, lakini kadri siku inavyozidi kwenda kuna mabadiliko ambayo yanabadilika, ila tutajipanga katika mashindano yajayo. Haya yameshapita, I wish tungefanikiwa kupita kwenda kwenye hatua nyingine, lakini hatukufanikiwa, ila tutajipanga mashindano yajayo tuweze kufikia malengo ambayo tunahitaji kufika.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kumaliza mashindano. Tumemaliza mashindano ila hatujamaliza kufuzu kwenye haya mashindano kwa sababu ukiangalia timu yetu kwa sasa hivi tuna vijana wengi ambao ni potential kwa future baadaye, na nafikiri ni mwanzo tu kwa sababu nafikiri ni muda mrefu hatujawahi kupata pointi mbili kwenye mkundi toka tumeanza kufuzu mashindano ya AFCON, na nafikiri ni mwanzo mzuri. Japokuwa hatujafurahi kwa matokeo ambayo yametokea uwanjani katika dakika 90, ila tunaenda kujipanga tena kuangalia jinsi gani tunaweza kuja kwenye wakati mwingine. Kwanza tumeingia na plani ambayo tunahitaji kuzuia tusifungwe, lakini kipindi tunazuia tuwe tunashambulia. Kutokana na mchezo uliopita tulikuwa tuko chini sana, kwa japokuwa tulipata magoli lakini tulikuwa tuko chini, lakini leo tumeingia kwa plani ya kushambulia, lakini pia tulinde sana kwa sababu muda